Mtazamaji wa Maelezo TV, tuko katika jengo la Terminal 3, jengo jipya kabisa la kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, ndege kubwa kabisa linalomilikiwa na Watanzania wenyewe linaanza safari ya kwenda nchini India. Vitu hivi tulikuwa tunaviona ama kuvisikia ama kwenye sinema ama kwenye vipindi maalum na mambo mengine, lakini hata mandhari unayoona kwa sisi ambao tumebahatika kusafiri, unaweza kuvikuta tu kwenye viwanja vikubwa kama vya Dallas, viwanja vya Heathrow, viwanja kama vya Bole Ethiopia. Tuliahidi na tunatekeleza. Safari ya kwenda India inaanza.
Mimi naitwa Captain Richard Shaidi Elangwa, captain wa Dreamliner. Nikumbuka nyuma mimi ndio nilioleta ndege hii kutoka Marekani. Takriban mwaka hivi umefika. Leo ni siku ya kujivunia hasa kwa Tanzania, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kwanza tunatumia uwanja huu wa Terminal 3. Haujafunguliwa officially, lakini sisi tumepata fursa kwamba ni watumiaji wa kwanza kiwanja hichi. Kiwanja ni kizuri sana, kiko katika viwango vizuri sana vya kimataifa. Hii ndege ni mara ya kwanza inakwenda nje ya bara la Afrika commercially. Safari yetu kwenda Mumbai tunategemea itakuwa ni kiasi cha masaa 5 na dakika 50, masaa 6 kasoro dakika 10. Na kwa kwanza tumeanza na mguu mzuri. Nikisema mguu mzuri namaanisha kwamba tumeanza na abiria wa kutosha. Tulikuwa na wasiwasi labda tutakuwa na abiria kidogo chini ya 100. Bahati nzuri wako 147. Kwa hiyo tumeanza vizuri na tuna mategemeo ya abiria kuongezeka zaidi. Kwa hiyo Watanzania wameitikia mwito na hao wote ni wametoka hapa hapa Dar es Salaam. Sasa tukianza kuchukua na nchi za jirani, namba itakuwa ni kubwa. Itafika kipindi naamini kwamba hii ndege itakuwa itoshi, itabidi tutafute ingine kwa ajili ya biashara iliyopo kati ya Tanzania na India. Karibu.
Naitwa Naila Abdulkarim Shah, natokea wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani. Hii leo ni mara yangu ya 9 kwenda Mumbai na nilikuwa nakwenda kwa ajili ya matibabu. Nilikuwa natumia gharama kubwa sana za usafiri. I'm so happy, nimefurahi sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli rudishia shirika letu la ndege la Air Tanzania kwa gharama ya bei nafuu na kuweza kukidhi mahitaji ya kusafiri na Air Tanzania kuliko shirika lingine lolote la ndege hapa nchini Tanzania. Jana nilikwenda katika shirika la ndege la Emirates. Nilijaribu kukata ticket kwa bei ambayo ilikuwepo ni kubwa zaidi, karibu mara 4 ya ndege ya Air Tanzania. So na furaha kubwa sana kwa rais wangu John Pombe Magufuli kwa kutuwezeshea usafiri wa bei nafuu, na pia nampongeza sana kwa kazi aliyoifanya. Kwa mfano leo tuko katika kiwanja kipya cha ndege cha Terminal 3, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, airport mpya, ndege mpya, safari mpya. So I'm so proud of rais wangu John Pombe Magufuli. Namshukuru sana, namtakia afya na kazi njema. Hapa kazi tu. Asante sana.